Nimshukuru waziri kwa majibu yake, lakini nimfahamishe tu kwamba miaka 3 iliyopita wananchi wa maeneo ya Mruki, Hangoni, Sinai pamoja na Kwere walizuiwa na halmashauri kuendelea kuendeleza maeneo yao yaliyohisiwa kwamba ndiko barabara itakakopita, wakiwa wamefanyiwa tathmini na kuahidiwa fidia. Je, kwa kauli hiyo ya serikali sasa wananchi hawa wanaruhusiwa kuendelea na majukumu yao ya kuendeleza maeneo yao? Swala pili, kwa kuwa majibu ya serikali pia hayajatoa time frame ya ni lini sasa upembuzi huo wa kina utakamilika, je, serikali iko tayari kusema ni lini upembuzi huo utaanza na kukamilika? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Ester Mahawe kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze tu Mheshimiwa mbunge Mahawe kwa sababu amekuwa akifuatilia sana juu ya maendeleo ya Babati na Manyara kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba halmashauri kuwazuia wananchi au kuwaelekeza wananchi kwa vyovyote vile haikuwa sahihi sana kwa sababu ilitakiwa mamlaka inayohusika na ujenzi wa barabara ifanye hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo niwaombe tu pahali popote tunapokuwa na miradi ya barabara tusubiri kupata kauli ya mamlaka halisi ili tusiweze kuwachanganya wananchi. Kwa hiyo nikuambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kazi ya usanifu inaendelea hivi sasa hivi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2019, kazi hiyo imeanza na wakati wote tutapata inception report, kwa maana ripoti ya awali itakapokuwa imepatikana tutaweza kufanya sasa maamuzi, kwa sababu tutakuja na alternative kama tatu, halafu serikali iamue tuende hatua ya mwisho sasa ya kukamilisha michoro pamoja na kuona kwamba tunapata gharama za halisi za kuwafidia wananchi. Kwa hiyo uvute subira, kazi inaendelea, na nilishukuru sana bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti limetupitishia fedha kwa ajili ya kazi hii ya usanifu wa hii barabara na kwamba kazi hii itaisha maharaka sana, na niseme tu katika mwaka huu wa fedha, kwa sababu fedha tunazo na kazi inaendelea, kazi hii itakamilika, gharama zitajulikana na wananchi tutawajulisha wale watakaopitiwa na mradi. Na Mheshimiwa mbunge, kwa sababu tuko pamoja hapa, taarifa hizi za kuhusu wananchi ni wepi watapitiwa na mradi tuweze kuwalipa fidia, tutaweza kuwasiliana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.